Kusema kweli, Raila Amolo Odinga amesaliti Wakenya, na saa hii kama sisi Wakenya tumeamua ya kuwa Ruto na marafiki zake wote waende nyumbani. Hata tukienda kwa kura, ukisimama na ODM tunapeleka nyumbani. Hatutaki kucheza na Wakenya unless mkae chini mtuambie ya kuwa hakuna cha kupiga kura, tu lazima tukue na opposition na serikali. Kama mtakuwa tunapiga kura, opposition inatoka huko inaingia kwa serikali, na sasa tuharibu pesa zetu. Raila ni broker, atabaki kuwa broker, kila siku atabaki kuwa broker. Hawezi uza airport bila Raila Amolo Odinga. Hawezi uza boat bila Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga ameenda huko ili mabaya yaendelee. Ameenda huko ili Wakenya wateseke. Ameenda huko ili Kenya iuzwe. Ameenda huko ili madeni yaongezeke hapa nchini. Sawa sawa. So hizi vitu bana, wacha tuelewane. Wakenya tumechoka saa hii. Na hakuna kutuambia eti ya kuwa mtu mjanja ni Raila Amolo Odinga peke yake hapa nchini. Kuna watu wengine wajanja kumliko yeye. Na nielewa? Mtu mjanja ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe. Hii kura ya siasa ya kiburi, eti mtu ni yule yule. Hauanga haendi mahali. Sawa sawa. So tuungane Wakenya, tuone kama tutapeleka huyu mtu nyumbani.
Kwa majina naitwa Geoffrey. Nikiingia katika mada ya leo, leo ni ile siku tuko na machungu kama Wakenya. Tunalia machozi kirudi kwa tumbo. Kwa nini tunalia? Tunalia kwa sababu hapo nyuma huyu huyu Raila mmoja,
Kidogo sioni kama mtu analia na wewe unapiga makofi. Sielewi sasa makofi ni nini. He's crying na wewe unapiga makofi.
Mr. Speaker, nimesema tunalia machozi narudi kwa tumbo. Sasa huwezi yaona. Hapo mbeleni wakati Ruto alitangazwa kuwa rais, Raila alituambia uchumi ameharibika, kuna njaa, tuvae sufuria kwa vichwa, tukaenda barabarani. Ruto akatutukana mbaya sana, akatuua, akaua Wajaluo mbaya sana, na wale watu walikuwa wanapinga hiyo uongozi wake. Sasa hii Raila amesahau hayo, ameenda kushikana naye. Hapo nyuma mwaka jana watoto wa Kenya Gen Z wameuawa kama magaidi, Mr. Speaker. Raila anasema natetea wanyonge. Wanyonge wameuawa na mpaka saa hii wazazi wao hawajaona chochote kutoka kwa serikali, haki yao hawajapata, Mr. Speaker. Na mpaka saa hii bado Raila anasema anatetea wanyonge. Ni wanyonge gani kama si wa Kenya? Ninashangaa sana wakati Kenya inazama, alafu wale viongozi wenye tunasema kuwa eti wanasimama na Kenya, wametoa Kenya mbali, sasa hii ndio wanaungana na wale wenye wanazamisha Kenya. Mr. Speaker, kwa hayo ishazama, lakini tunaomba hivi, Raila, manifesto yako ile ulikuwa nayo wakati ukikampeni ukiwa Azimio, umeingia kwa serikali, tumelia sana, tumekataa usiende huko, lakini umeenda kifua kifua. Tunaomba hiyo manifesto yako ulikuwa nayo uende nayo huko UDA, tuone mabadiliko.
Mimi naitwa Boniface Nzupe na mimi niko na swali. Je, Raila na Ruto leo wameshikana. Nao watu wawili wote ni viongozi. Hii miaka miwili ikimalizika, hizi siasa za 2027 watapika vipi? Ruto atashika Raila mkono ama ni Raila atashika Ruto mkono? Kwa sababu sioni wakienda wawili, sioni. Namba 2, kulingana na vile mimi naona hii muungano wa leo ni kama hao watu wawili wanataka kunyanyasa Kenya, kwa sababu wataungana vipi ndio waseme watatuongoza vizuri? Na saa hii tunaona Kenya inaenda kudidimia. Ukienda hospitali unaambiwa chai inafanya. Huyo anasema chai inafanya, mwingine anasema chai fanyi. Sasa tutaenda na laini gani ndio tuseme hao viongozi wanatupeleka vizuri? Wandugu wenzangu, tuwe macho. Hii siasa za 2027, hii upigaji kura wa 2027, yule Mkenya ambao Hawezi kuwa ngangari, tutaingia kwenye shimo. Kwa hivyo
Mkombozi ni nani?
siku hizi hatuangalii pesa wala hatuangalii vile wewe uko na mali, tunaangalia kiongozi nena.
Nani atakomboa? Nani atakomboa Kenya?
Mimi naona Kalonzo Musyoka iko sawa, iko sawa kabisa, hakuna mwingine, kwa sababu kulingana na vile naona Wakenya watakuja kuokolewa na Kalonzo. Asante.
Sasa mimi hii maneno, mimi nasema hivi, hii watu wametuambia kwamba kuna broad based government, lakini sisi tunaona hii si broad based government, hii tunaona inakuletwa ni briefcase government. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama wewe ulikuwa ni mtetezi wetu, leo hii umeamua umeruka ng'ambo ile. Sasa sisi wananchi tutaenda ng'ambo gani? Na wewe ndio ulikuwa unasema unatetea mwananchi ule wa chini, na wewe sasa hivi umeenda kule kwa mabosi. Sasa unatetea kweli sisi wananchi ama umeamua kukaa kule kwa mabosi? Sisi tunaomba Gen Z 2027, badala ya kuingia maandamano, kila mtu achukue kura. Na hawa jamaa sisi hatutagombana nao wala tutapigana nao tena, maanake tukipigana na wao tukianza kuleta maandamano watatumaliza. Sasa iliyoko vita yetu 2027 Gen Z, mimi nawaomba kila mtu achukue kura, alafu asubuhi na mapema tumalizane na hawa watu.
Nimeshajua na nikaelewa wengi kumjua Raila Amolo Odinga bado wengi hawajamuelewa na wakamjua. Nani asiyemjua Raila Amolo Odinga? Na hata kabla kuweka kidole, Wakenya walikuwa wanajua alikuwa ameungana na William Samoei Ruto. Hii si jambo ngeni ambalo lilikuwa ati lije kutokea leo hii. Ni mambo Wakenya walikuwa wanajua. Walikuwa kijana alikuwa akiambiwa, wewe wacha kuzunguka ukisema ati kana kwamba unaokota si unaokota nini? Nenda ungana na William Samoei Ruto. Ni kitu ambacho Wakenya walikuwa wanajua. Na mambo ambayo Raila ambayo anayafanya si kitu kigeni cha Wakenya. Raila anajulikana, yeye amekaa akitapeli Wakenya, akitumia jamii zake. Yaani nashangaa, tumekuwa tukiandamana, tukiweka sufuria kwa kichwa kwa lengo moja tu, tuondoe Ruto. Na sijui ni wapi Raila aligeuka akaona Ruto amekuwa ni ameng'ara kama yaani msafi kama pamba. Sijaelewa. Kitu ambacho ningesema ni kitu kimoja, ni kwamba tu ni ukisha yani wajua yani
Tulieni, huyu ndio msemaji namba 1 wa Wiper.
Raila Amolo Odinga kile ambacho amekifanyia Wakenya, kile ambacho amekifanyia Wakenya leo hii na ile saa amesaini, Wakenya hata waisahau. Ni kitu ambacho kitabaki kikimhukumu, ni kwa sababu yeye amefanya malengo yake, malengo yake.
Hawa ndio mawaziri wa Kalonzo.
Mimi maombi ambayo tulikuwa tunataka ni hayo Raila amefanya. Raila Amolo Odinga kuungana na William Samoei, hakuna mabadiliko yoyote ambayo amefanya kwa muungano wao na Ruto. Asante.
Asante sana.